Shishi Baby Shilole kupitia Instagram page yake ameannounce kwamba na yeye kuna ngoma mpya ambayo anatarajia kuja nayo, na ni ngoma ambayo itaenda kwenye mahadhi ya Singeli kwa sababu mle ndani amemshirikisha mzee wa Bwat na ngoma itaitwa Sio Ujanja. Lakini kwenye kipande kidogo ambacho Shishi kimesikika kwenye ile teaser yake ambayo ameiposti ni kwamba ni kama anazungumzia ukatili wa kijinsia na vitu vingine kama hivyo, na kwenye caption ambayo ameiandika amesema kwamba kwenye muda wote ambao amekuwa kwenye industry amekutana na hizo malalamiko mengi, hizo stories nyingi za watu kunyanyaswa na nini, lakini kwenye ile mashairi ambayo yamesikika kwa mbali, kwa sababu yapo kwa uchache sana, yanasema kwamba sijui kama haku nini, sijui mpeleke ustawi wa jamii na vitu vingine kama hivyo. Of course ni amejaribu kufanya inspirational song, yani ni kama ya kuelimisha jamii, kama kumtetea mtoto wa kike I think, kama yani ni vitu ambavyo vinaendana hivyo. Lakini kwenye baadhi ya comments za waja, sio mimi jamani, ni waja wanasema kwamba Shishi eti anaona mwakani atakuwa kidogo kwenye kampeni zile, atakuwa yeye hana cha kwenda kukifanya. Kwa hiyo kitu ambacho anaamua kukifanya ni kama kutengenezea pic. I really don't know, lakini binafsi mimi nimependa kitu ambacho amekifanya kuinspire, lakini baada ya kuinspire dada, tunataka pia uje utuburudishe kwa namna nyingine ambayo ile tulikuwa tumekuzoea hizi burudani za kisasa hivi, kwa sababu kufanya inspirational song sio kitu kibaya, lakini je, unaimba kitu gani kwenye ile inspiration song yako? Unaimba nini kwenye ile inspiration song yako? Cha msingi tuendelee kusubiri na tuisikilize hiyo ngoma kwanza, alafu turudi tena hapa hapa mezani tuje kuchambua, je, kitu alichokiimba na comments za waja za kwamba anatafuta position ya fulani hivi ya kwenye masuala fulani hivi ya kwenye majukwaa, si unaelewa tena jamani, muda ndo huo. Ni kweli ambacho watu wanakisema ama ni sawa alichokifanya ama ni kitu gani? Tuendelee kusubiri tuone ngoma ikitoka kwanza, hiyo ya Sio Ujanja itakuwa imezungumzia nini mle ndani, tukiachana na watu wanachokisema, alafu tutarudi tena hapa kwenye Spotlight ili kuja kuchambua na kuangalia, je, hivi vitu je ni sawa vilivyokaa ama kuna namna ambayo inaendana na maneno ya watu ambao wanasema.
Light.